Salimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Kingereka wanaopiganiwa na Bwana. Na tukaianze ibada hii ya siku ya Bwana ya tatu, ibada ya maadhimisho ya kilele cha mwezi wa vijana, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutasikia Zaburi.
Zaburi ya siku hii ya leo ni Zaburi ya 37 mstari wa 23 hata ule wa 26. Tutasoma kwa kupokezana. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Alikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Amen. Tukae.
Na kuokoa kile kilichopotea. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, upokee miili na roho zetu kwa kuwa mali yako. Uzidishe neema yako kati yetu, nia zetu zituongoze, bali mapenzi yako matakatifu yatutawale katika maovu yetu. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tasikiza neno la pili na siku ya leo kama tunavyosomwa na mzee wa usharika.
Tusikie neno la pili kutoka Injili ya Luka mlango wa 8 mstari wa 4 hadi wa 8. Luka mlango wa 8 mstari wa 4 hadi wa 8. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano: mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Amen. Hili ndilo neno la Bwana.
Viongozi usharika pamoja nanyi wazazi, huduma yenu ni njema, Mungu amewatumia. Hakika twawapongeza, sadaka yenu ni bora, fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu. Tupo hapa kanisani, wengine wapo nyumbani, hakika tu watafute wasije wakapotea. Yesu awapenda wote, ataka waokolewe. Fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu. Neno la Mungu laonya, linatuonyesha njia, gizani tusipotee, anasa tuzikimbie, tukaupate ushindi tukitembea nuruni. Fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu. Vijana tumejifunza, dunia inadanganya, baadhi leo walia, Yesu ndiye kimbilio, anatuwazia mema, ushindi watoka kwake. Fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu. Mambo mengi tulifanya wenyewe bila kujua, tulikuwa tukusanya maovu ya kujiua, sasa tumeyakimbia, kwa Yesu tupo salama. Fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu. Mungu tunamuamini, tunategemea kwake, maisha tumekabidhi ayatawale mwenyewe. Shetani akae mbali, tunampinga kwa nguvu. Fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu. Kiroho sasa twakuwa, kiroho twaimarika, nguvu nyingi tunapata, roho atuimarisha. Mungu kumtumikia, vijana tunazunguka. Fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu. Ishi ukitumaini, ukiwapenda wengine, usifanye ukatili, Mungu atawahukumu.
Usiyotaka tendewa, usitende kwa wengine. Fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu. Badilika sasa ndugu, kama wataka baraka. Mambo ya giza yache, ukae ndani ya Yesu. Himiza mabadiliko, tangaza mabadiliko. Fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu. Tulio ndani ya Yesu, Yesu anaweza yote. Shetani hatatuweza, hawezi kutuburuza. Tunampinga kwa nguvu, hana lake duniani. Fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu. Vijana tuhimizane, Disemba tupate kutana. Tamasha la funga mwaka, tufunge mwaka na Yesu. Ni 20 Disemba, Yesu atuhudumie. Fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu. Tamati tumefikia, ujumbe tumeuleta. Twawaombea baraka pande zote mnawe. Tuwatafute vijana wote warudi kwa Yesu. Fahari yetu vijana, leo sikukuu yetu.
Makofi tena kwa vijana wetu kwa ujumbe wa shairi. Asanteni sana.
Kilele cha mwezi wa vijana ambapo vijana wenyewe tumeongoza ibada. Shukrani za pekee ziende kwa mchungaji wetu mpendwa kwa usimamizi wake wa karibu, maombi yake ya dhati na ushiriki wake wa moja kwa moja katika shughuli mbalimbali. Hatua hii imewajenga vijana imani kubwa na ari ya kuendelea kumtumikia Mungu kwa moyo wa kujitoa. Semina ya vijana tarehe 21 mwezi wa 6 2025. Semina hii iliandaliwa kwa lengo la kuwajenga vijana kiroho, kimwili, kiakili na kijamii, na vijana waliohudhuria walikuwa ni vijana 286 na kujifunza kupitia mada zifuatazo. Mada ya kwanza ilikuwa ni imani na maadili ambayo ilifundishwa na Mrs. Neema Kaaya, ambapo iliwawezesha vijana kutambua kwamba msingi wa maisha safi ni imani iliyothabiti na maadili yaliyojengwa katika neno la Mungu. Jambo la pili, vijana walihimizwa kuwa kielelezo cha maadili bora nyumbani, kanisani na katika jamii. Mada ya pili ilikuwa ni kujitambua na kufanya maamuzi sahihi, na ilifundishwa na Mwalimu Liatu. Iliwasaidia vijana kutambua thamani yao mbele za Mungu, kujenga hali ya kujiamini na kufanya maamuzi yaliyo ya busara kulingana na imani ya Kikristo. Mada ya tatu ilikuwa ni utawala wa kiuchumi, afya na ustawi wa mwili na akili, ambapo ilifundishwa na Mdiakonia Mbowe. Mada hii ilihimiza uzingatiaji wa afya ya mwili na akili, matumizi sahihi ya rasilimali na umuhimu wa kupanga maisha ya kiuchumi mapema. Mkesha mkubwa wa neno la Mungu uliofanyika tarehe 4 mwezi wa 7 2025.
Mkesha huu ulihudhuriwa na vijana 397 ukiwa na mafundisho yenye nguvu za kiroho na uhalisia wa maisha ya vijana. Kauli mbiu: imara kwa Kristo, safi kwa maisha. Kauli mbiu: imara kwa Kristo, safi kwa maisha. Neno kuu: Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Mada ya kwanza na ya pili ilifundishwa na Diakonia Bariki Mlaki, ambapo kichwa kilienda na kwa kichwa kinachosema hatari ya kutekwa, mishangazi, ushoga na ulawiti. Mambo ambayo vijana walijifunza kuhusu changamoto za kimtazamo wa dunia na athari zake kwa maadili ya Kikristo. Jambo la pili, walisisitizwa kuishi kwa tahadhari, kujiepusha na maovu haya na kuwa walinzi wa wenzao. Mada ya tatu na ya nne ilifundishwa na Dr. Godwin Lema, ambayo ilikuwa ina kichwa kinachosema afya ya akili na mwili na msongo wa mawazo. Vijana walijifunza jinsi ya kujenga afya ya akili kwa njia ya maombi, ushauri na maisha ya nidhamu. Jambo la pili, msongo wa mawazo ulijadiliwa kitaalamu na vijana walijifunza namna ya kukabiliana nao. Mada maalum, Dr. Lupe Kibiki, mratibu wa vijana katika makanisa ya Kilutheri yaliyoko Afrika na Afrika Mashariki, alitoa hotuba ya dakika 40 kulingana na kauli mbiu. Kauli hiyo ilitoa msukumo wa vijana kuishi maisha safi kwa mfano wa jamii na kubaki wakiwa imara katika Kristo hata wanapokabiliwa na vishawishi vya kisasa. Na katika mkesha wetu vijana 7 walimpa Yesu maisha yao. Shukrani za pekee kwa mchungaji wetu mpendwa ambaye licha ya majukumu yake alishiriki kwa ukaribu, alitufungulia mkesha na kutufundisha kwa unyenyekevu mkubwa. Maendeleo ya idara ya vijana. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo ndani ya usharika, ikiwemo usafi wa mazingira ndani na nje ya kanisa. 2, kujaza kifusi kwenye fremu za wanaume, wanawake na vijana. 3, kuweka tuta eneo la shule ya Jumapili Sunday School kwa ajili ya kuzuia magari yanayokuja kwa kasi ambayo yanaweza yakaleta hatari kwa watoto wanaosoma Sunday School. Jambo la nne, usafi wa maeneo ya Sayuni. Maono ya vijana kimwaka, alama ya 2025. Kwa umoja wetu kama vijana wa usharika wa KingerekaParish tumekubaliana kuweka alama yetu muhimu kwa mwaka 2025, kuweka chain wire, fence ya waya katika eneo la Emanueli kwa ajili ya kupunguza tatizo la wanyama kama mbwa, kuku, makobe kuingia kanisani. Jambo la pili, kuzuia wizi wa baskeli. Jambo la tatu, kuhifadhi usafi na hadhi ya eneo la ibada. Tunaomba wazazi, walezi na washirika wote mtuunge mkono katika kufanikisha azma hii ya kiusalama na utunzaji wa mazingira ya ibada. Bajeti ya utekelezaji wa mpango huu itawasilishwa mbele yenu kwa maombi ya baraka na msaada. Changamoto zinazotukabili vijana wa usharika wa KingerekaParish. Jambo la kwanza, vijana wa kiume hawajitokezi kwa wingi katika kushiriki majukumu ya kanisa, na mmeshuhudia kwamba hata wazee wa kanisa wengi wamekuwa ni jinsia ya kike, vijana wa kiume hawajitokezi. Lakini jambo la pili, kwaya ya vijana Maranatha inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Jambo la kwanza, kukosa mlezi na mwalimu wa kudumu. Jambo la pili, ukosefu wa waimbaji wa kudumu. Jambo la tatu, upungufu wa viongozi wa idara ya vijana. Viongozi waliopo ni wawili tu na wamehudumu kwa miaka 13. Mapendekezo: vijana wa kiume kuhimizwa kujitokeza kushiriki katika shughuli za kanisa. Jambo la tatu, kuendelea kusihi vijana wote wenye makazi katika usharika huu kujiunga na kwaya ya Maranatha. Hitimisho: kwa pamoja tunasema tumeitwa, tumeitika, hatutashindwa. Nitaomba tutaongea ile kauli mbiu ya Ya mwaka huu kwa vijana ambayo inasema imara kwa Kristo, safi kwa maisha. Kwa hiyo ninaomba tutashirikiana. Usharika wa Kingereka, Usharika wa Kingereka. Tunamshukuru Mungu kwa kila mchango wa maombi, muda na fedha. Tunawapongeza vijana wote walioshiriki kikamilifu katika kuandaa na kuongoza ibada hii. Imesoma kwenu na Gift Masawe kwa niaba ya idara ya vijana usharika wa Kingereka, leo tarehe 6 Julai 2025. Naomba kuwasilisha.
Siku hii ya vijana tumepewa neno kutoka Wafalme wa Pili mlango wa 22 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wafalme wa Pili mlango wa 22 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Yedida binti Adaya wa Boskati. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya vijana tumepewa kichwa cha somo kinachosema msingi wa uongozi bora, kijana Mkristo ni chachu ya maendeleo. Msingi wa uongozi bora, kijana Mkristo ni chachu ya maendeleo. Katika neno hili tunaona jambo la ajabu ambapo kijana mwenye miaka 8, tunaweza tukasema ni mtoto mwenye miaka 8, anashika ufalme na anatawala kwa miaka 31. Na alitawala vizuri zaidi ya wale waliomtangulia. Hii inatuonyesha wazi kwamba alimudu uongozi vema. Hii inakuja kama wito kwetu sisi vijana. Kama tunavyojua, tuko katika uchaguzi wa viongozi mbalimbali katika serikali za mitaa na tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Vijana tunaitwa kushiriki katika uchaguzi, kuingia katika uongozi, kwa sababu kijana anapoingia katika uongozi na Mungu ameweka nguvu ndani yake, zile nguvu zinafanyika baraka katika ile sehemu ambapo kijana anaongoza. Msharika, unaweza ukajiuliza, kijana kama mimi wa shule nashika uongozi wa nini wakati nipo shuleni ninahitaji kusoma? Ni kwa sababu tumeshajiwekea akilini kwamba vijana ni wale waliobarikiwa na ambao wako mashuleni bado, wengine wako mavioni, wengine wameshamaliza, wengine ndio wamemaliza advance au O level. Mmetuachia sisi kuitwa vijana, lakini wapo vijana katikati yenu ambao wamejificha kwenye umri wa uzee, wale vijana wenye miaka 35 mpaka 40, 45. Mnajificha kwenye umri wa uzee, mnakimbia majukumu yenu, mnatuachia sisi tuwe vijana. Inamaanisha sisi tukirudi shuleni usharika hautabaki na vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo mambo mengi ya kufanya katika usharika wetu. Tunaendelea Angevaa kijana wa kike tungesema anaonyesha maumbile yake kwa sababu amekua. Wewe kaka yetu unatuonyesha nini? Sio kwa vijana tu wa kiume, tutaenda kwa vijana wa kiume wa kike. Sisi pia baada ya Adam, Mungu hakumwacha Adam mwenyewe, alimweka Eva katika bustani. Sisi ni wasaidizi wa viongozi na Mungu atusaidie sana. Tumepewa majukumu mengi kuliko wanaume, lakini bado hatujajitambua. Na ngoja nikuambie leo, binti wa kike, kijana mwenzangu wa kike, usharika wa Kingereka ulioko mahali hapa, kama unajua hadi sasa hivi kule nyumbani kwenu hamna ua hata moja na umekaa, jitafute. Tunapoteza muda mwingi kwenye mitandao, kukaa TikTok, Snapchat. Hii sio kwa mabinti wa kike tu, kwa vijana wote. Tuangalie sana ni aina gani ya picha tunaweka kwenye mtandao. Unaweza ukapiga picha za ajabu zisizo na maadili, ukafuta kwenye simu yako ukitegemea zitaisha, lakini kwenye mtandao zinabaki. Inakaribia kipindi ambacho wewe unatakiwa kuingia kwenye maisha yako ya unyumba, zile picha zinaachiliwa, na binadamu walivyo wachokozi, wanaziachilia huko mtandaoni. Mwisho mnaleta mafarakano katika familia, mnaachana, ndoto zinakufa hapo, matumaini yanapotea. Tuangalie sana aina gani ya picha tunaweka katika mtandao. Na tunapoongelea uongozi, haimaanishi tu uongozi katika ngazi za taifa. Kuna uongozi katika familia. Uongozi huu ni uongozi wa muhimu sana, na wazazi mkituonesha mfano kwenye uongozi wa familia, mtachangia kwa kiasi kikubwa kuepusha ndoa za jinsia moja, kuepusha ile akili ambayo vijana wanasema kuoa ni ujinga, kuoa ni kuchoshana. Mkituonyesha mfano kwa vitendo bila kuambiwa, sisi wenyewe tuone, tutakuwa viongozi bora wa familia baadaye. Tunategemea wazazi mtatuonyesha kwa mfano. Tuchukulie mfano mdogo tu, wakati usiku umelala, labda mmelala familia, mapaka anapigana huko nje, tunategemea ni nani atakwenda kutazama nini kinaendelea? Ni baba. Lakini cha kushangaza unakuta baba ndo kwanza amelala na koroma, mama anafungua mlango kwenda kutazama nje. Umekuwa mfano wa namna gani kwa kijana wako wa kiume atakayekuwa baba wa baadaye? Mnakuta mmekaa tu labda sebuleni, anaingia kimdudu kidogo tu, tuchukulie mfano mende, anaingia sebuleni au panya, baba ndo wa kwanza kupiga kelele wii. Na wale wa baba wanaojifanya baba, utasikia ye Yesu wangu, mama nani mkaangalie nini kwa nje hiyo. Mama anachukua ufagio anaanza kukimbizana na panya au huyo mende aliyoingia ndani. Umekuwa mfano wa namna gani kwa kijana wako wa kiume wa baadaye? Tunakuja kwa mama zetu, tunategemea mtatuonyesha jinsi ya kumudu kila kitu katika familia, lakini cha kusikitisha unakuta mama zetu ndio wanaoongoza kukaa na mabinti vibarazani au chumbani au sehemu pengine popote pale, wanamsema mtoto wa fulani. Mungu atusaidie sana. Umekuwa mfano wa namna gani kwa binti yako? Anatakiwa kujua jinsi ya ku maintain muda na kumudu kila kitu katika familia kikae katika mpangilio mzuri, lakini wewe unamlisha sumu, unakaa naye chumbani kabisa, unamsema mtoto wa fulani, yaani yule bora hata ungekuwa umekaa naye unamwambia usimfuate fulani kwa sababu atakuharibu. Mnamsema. Mungu atusaidie sana. Tunaona hapa kwamba Yedida na Daudi wametajwa. Hawakutajwa bure tu, walishiriki katika malezi bora ya kijana. Tunaposema kwamba wazazi mtuoneshe mfano wa kuigwa bila sisi kuambiwa, tuone kwa vitendo. Ni pamoja na hili swala hapa la kujenga fence, hii link chain. Tunaomba wazazi mtusapoti, tuonesheni mfano ili mtakapoishia nyie tusimamie hapo na tuendeleze baadaye. Yapo mambo mengi sana ya kufanya kwenye usharika wetu. Kuna jambo la kujenga vyoo. Hii naongea na wale vijana wenye nguvu kamili mpaka kiuchumi, vijana niliokwisha kuwataja, vijana wa miaka 35 mpaka 45. Mtanisamea leo na waandama, lakini nawaambia ukweli. Inashangaza sana usharika mkubwa kama huu kuwa na vyoo viwili pale, tena vimechoka. Wanakuja wageni kutoka nje huku wanasikia Atusaidie sana. Lakini pia nashukuru kwamba uongozi wa usharika uko hapa na mchungaji, napenda kuwasilisha hili kwako. Tupo vijana ambao tumebarikiwa tokea 2020, wengine 21, 22, 23, mpaka sasa hatuna hizi bahasha. Tunatambulikanaje kwamba sisi ni washarika wa Kingereka? Mnaweza mkawa mnatulaumu kwamba hatushiriki katika mambo ya usharika. Kijana anasema mimi sio msharika wa Kingereka, sina bahasha na sitambuliki katika dayosisi kwamba mimi ni msharika, nije kufanyaje? Ninaomba mshughulikie hilo, tupate bahasha na sisi tuonekane kama sisi ni washarika wa Kingereka. Tunaona hapa katika huu mstari kwamba Yosia hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Hii inamaanisha nini? Katika maisha yetu ya vijana lazima uishi na malengo. Ukiishi na malengo, hata ukipotea utakuwa unajua kwamba ninapotea. Lakini usipoishi na malengo, hata ukiwa unapotea hautajua unapotea. Ndio maana unamkuta mtu anaenda sehemu fulani, anakutana na kijana mwenzake, anamwambia fulani, twende sokoni, anasema sawa, na alikuwa anaenda kwenye jambo lingine, ameachana na hili anaenda na lile. Tuishi katika malengo na tuwe na msimamo kama Yosia alivyokuwa. Aidha, tunaendelea kukumbushwa kwamba umri sio kigezo cha kushindwa kumtumikia Mungu tena kwa mafanikio. Kama kijana mdogo huyu Yosia ametuonyesha mfano, wewe kijana wa leo ambao una sapoti kutoka kwa wazazi, kwa mchungaji na viongozi wa kanisa, unashindwa nini? Tumtumikie Mungu. Pia wazazi na jamii tunaendelea kuitwa katika kwa umoja wetu kutazama ni jinsi gani tumewalea vijana wetu ili kuja kuwa viongozi wa baadaye wa familia na hata ngazi za taifa. Tumebakia kusema viongozi hawafanyi kitu, viongozi hatuoni wakileta maendeleo. Kwa nini wewe usisimame leo ukaenda kuleta maendeleo katika kanisa, taifa na jamii kwa ujumla? Pia vijana tunaendelea kukumbushwa kwamba siri ya mafanikio yetu ipo kwa Mungu. Nitatoa mfano mdogo kabla sijamalizia. Nilishawahi kutoa sehemu lakini nitarudia tena. Unapokuwa na kontena, nina mawe na nina mchanga. Ninataka vyote viwili viingie kwa pamoja kwenye kontena langu. Nitaanza kuweka mawe au nitaanza kuweka mchanga ili vyote vijae kwenye kontena moja? Mmesema mchanga, lakini jibu ni mawe. Nikianza kuweka mawe, kuna nafasi zitabaki. Mawe hayajagandamana kama mchanga, lazima ataacha nafasi katikati yake. Na nikiweka mchanga juu, nikigongagonga kontena chini, mchanga utajaa kwenye lile kontena. Hii inamaanisha nini? Mawe ni yale mambo ya muhimu ya kufanya kwenye maisha yetu. Wakolosai anasema tuenende katika hekima tukiukomboa wakati. Mambo ya muhimu kufanya katika maisha yetu, lazima tushughulike na yale mambo ya muhimu ambao hata muda ukisogea mchanga utakuja kuingia wenyewe, kwa sababu tulishafanya mambo ya muhimu ambayo yaliacha nafasi. Hii inaenda kwa vijana, tuukomboe wakati, tuache kupoteza hela na wale ambao hawana hela. In fact, kuna wale ambao wako shuleni mnapewa pocket money, msizitumie ovyo, fanyeni mambo ya muhimu ili baadaye utakapofika kwenye uzee mchanga uingie kwenye kontena. Bwana Yesu asifiwe. Na napenda tu kusisitiza kitu kimoja. Bila nyie wazazi, vijana hatupo, na bila sisi baadaye hamtakuwepo. Hii inamaanisha nini? Mzazi usisite kumwambia kijana wako afanye kazi. Wazazi wengi sasa hivi tunapotoka mashuleni mnatukazania tukasome. We kasome, sitaki ufanye kazi. Ngoja nikuulize swali. Unategemea huyo kijana wako akitoka shule ataenda kuishi library akasomwe yeye alichokisoma? Yaani yeye akitoka shule, akishamaliza shule, si umemwambia asome sana asifanye kazi. Akishatoka shuleni ataenda kukaa pale library hivi, watu waje wamsome yeye alichokisoma? Jibu ni hapana. Hata kama ukisoma una PhD utakuja mtaani kufanya kazi.
Hata shida, ni mpole, rafiki wa wote. Ngoja utoke kwenye huo uongozi, wataanza kusema yaani ule hata hajui uongozi, alikuwa analegea, hajui kabisa kwa kiongozi. Lakini ukiwa kiongozi mwenye msimamo uliomshika Mungu na unafanya majukumu yako bila kumwonea mtu, watakuchukia sana wakati wa uongozi wako, lakini ukishatoka wataanza kukusifu. Yaani ule ndio kiongozi, hamna viongozi wengine, ule ndio kiongozi, yaani ule anajua uongozi. Ninaomba wote vijana pamoja na wazazi, tumeitwa kuwa viongozi wa sasa na baadaye, tushike zamu zetu vizuri na utukufu wa Mungu urudi kwake. Na napenda kutia moyo wazazi wa Kingereka, asanteni sana kwa kutusapoti kwa mengi. Tulipoanza kulilia kuhusu jambo la Sunday School, mlitusapoti. Mimi naomba kusema mtusapoti na hapa, na kila mzazi ambaye atashiriki katika kumsapoti kijana wake,